Mzazi, mzazi.
You know I'm crazy over you.
Mzazi. Mzazi wa nani? Studio. Mzazi wa nani ajisikie basi alipo huko.
Mzazi wa Elvira hapo.
Elvira uko wapi? Sasa mzazi, chukua kipande cha keki, mwambie mwanangu bwana umeanza kuchota baraka za kazi. Haya, waheshimiwa wazazi karibu. Karibu, karibu. Achukua kipande pale unamwambia yeye, mzazi wa nani? Ukimwona mzazi amechukua kipande, we unasogea hapo. Tunapita pale. Naomba tufanye kwa vizuri tu kwenye laini moja ili tumalize. Ukiona mzazi amekuja, unachukua kipande, ukimwona mzazi amekuja unakuja mbele. Wewe ehe. Ukiona mzazi amekuja kutusapoti, Ukiona mzazi amekuja wewe unasimama akulishe. Wazazi karibu sasa, wazazi karibu.
Only God made it possible.
Wazazi karibu, keki ziko nyingi. Mwenye 3000 2000 karibu wazazi, mtu sapoti.
Girl, I wish I fit, you too fine pass my mama, but that is
3000 2000 karibu mtu sapoti wazazi. Studio walete dakika 4.
Thumbs up to your mama, 'cause she made it possible.
Wazazi asante.
Yeah. Girl, you too fine, eh.
Twende wazazi.
My girl, I still believe, say, I fit, too fine past my mama, but that is impossible. Oh, you be the photocopy of your mama, carbon copy of your papa too. Yeah.
Tuna dakika 4.
Hey. Some people still believe, say, that is nothing like an African beauty. Beauty. Hey, we did the Yancy, there is beauty in the African system. Africans, we are the best. When it comes to beauty, man, we they run the rest. Nobody fit try you 'cause your beauty's endless. Nevertheless, the black skin color is featherless. Now you know, say, now your mama, eh, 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 eh. Now your papa, eh, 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 eh. This no be small matter, eh.
Tuna dakika 4 wazazi karibu mtu support.
Somebody say, ooh girl,
Ooh girl,
you are my African queen, the girl of my dream, took me where I never been. You make my heart go ting-a-ling-a-ling-a-ling.
You fit, you too fine past my mama, but that is impossible. No. Thumbs up to your mama, 'cause she made it possible.
She made it possible.
Yeah.
Yeah,
Girl, you too fine, eh. My girl, I still believe, say, I fit, of your papa too.
Na
Yeah. Girl, you too fine, Tell me who made it possible.
Too fine.
Your mama, your papa, your mama, your papa, yeah. Only God made it possible. God is your mama, your papa, Yeah.
What is the possibility? Baby girl, it is you that I see. From the eyes of the eagle, it's like impossibility. The people know they see, the way I see that. The beauty is so pure and so clean from within I see that. They no fit understand within the be where. Every time I go Abuja, they buy you kilishi, I dey free, I dey get a love and speed when I deal with you. Everybody truly know now.
Say, grab us like a dollar, let it shine. Your beauty is divine. Yeah, you do fine. Oh, I need you by my side to be my wife, the mother of my child. So help me sing it.
Somebody say, ooh girl,
Ooh girl,
you are my African queen, the girl of my dream, took me where I never been. Take my heart to ting-a-ling-a-ling-a-ling.
Girl, I don't wish, say, I fit, you too fine past my mama, but that is impossible. Oh, thumbs up to your mama, 'cause she made it possible. Yeah, girl, you too fine,
Feel it on me now. I can really feel it now. In love, I can still feel the way you want me when you hold me. I can still hear the words you whispered when you told me I can stay right here forever.
Dakika
I'm letting you go now.
tumebakiza dakika 2.
And there ain't no
Moja, unachukua kipande unamlisha dada yako au kakako huku. White team. Ah, no. Wanachuo nao baki. Wale ambao wanajua kutunza. Kweli mwaka mzima mwezi wa tatu hujatunza hata 500 1000. Ah, basi wahitimu. Mwenye 1000 moja tuje wahitimu, tuje. Unachukua keki unamlisha unayemtaka huko. Karibu. Wahitimu karibu. Namaliza tu. Hizo ni za mwisho. Wahitimu karibu. Na nyie huku mwenye 1000 tuje. Haraka haraka, chap chap. We chukua tu.
Take it, take it easy.
Ashaka
Unanipa vyote, boy, you know you drive me crazy.
Sawa. Studio.
Wageni walikuwa tumeisha kwa keki. Dakika moja imebaki. Karibu. Zinatosha hizo. Karibu.
And me can never let you go.
Karibu.
Boy, you make me happy, I'm blessed.
Mwenye chochote?
You're taking me up, up, up. Fikra zenda kasi. When I'm missing you, oh my love. When we fight, I can't sleep at night. I can never let you go.
Studio ale chiki chaka peke cha sha. Ni uko wapi? Ausoni ana show nadhani. Anajiandaa kwenye show eh? Ausoni, MC Frazak anasema usogee hapa upate keki. Jamani, huyu ni MC mwenzangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sogea hapa Auson. Bwana, mimi ni mzazi wake na Ausoni wa ujanani, lakini pia niko na wenzangu. Tulitamani MC sisi tupate kisonso chetu kwanza, niwalete wenzangu alafu baadaye tutawaambia tumemsapoti mwanachuo ama chuo kwa shilingi ngapi.
Studio. Sasa wao wanataka wao kama wao. Asante sana brother MC Frazak, naomba walete wale ndugu zake na MC Frazak, marafiki. Tuje tuje. Sisi kama sisi. Kama we ni rafiki studio. Studio. Kakaangu Frazak kanisani kule huko kwenye kwaya. Kama we unaimbaga kwaya, simama kabla hatujakutana Jumapili. Studio, walete tafadhali. Twende. Hey. You belong to hey. Sema I belong together. Hii ni familia ya Auson. Hey. Asante. Familia ya Auson. Kaka MC bado wapo au wameisha?
Imefika 9,000 ila tunaomba tufikishe 10,000 kutoka kwa MC hapo.
Asante sana MC Frazak anaongezea inakuwa 10,000. Sasa Auson naomba wapate asante sana, mpokee pale 10,000 kutoka kwa familia ya Auson.
Unanipa vyote, boy, you know you drive me crazy.
Haya, vipande 10. Studio.
Sina wasiwasi,
Asante, vipande 10. Sasa niombe hii iende watakula wahitimu, alafu nipe.
kitu sijapata ona kama wewe. My addiction, baby, and me can never let you go. Boy, you make me happy, I'm blessed. You're taking me up, up, up. Fikra zenda kasi.
Asante studio.
When
Wakati huo ninamaliza hiyo iende, tumalize zoezi. Ausoni aandae ile show. Baada ya show ya Ausoni, mheshimiwa mkuu wa chuo mstaafu, nitakukaribisha kwa ajili ya neno lako. Vipande 10 vimetosha. Haya. Asante. Studio tunamaliza. Na, rudisha, iache hapo hapo. Na mali hiyo niweke hapa. Hiyo nenda peleka pale kwa mwasibu, alafu nirudishie hicho ki. Fedha yako nimebakiza dakika chache. Naomba nimalize hili. Niombe. Asante. Ndugu zangu, siku zote Tabora United sasa hivi ndo habari ya mjini. Hivi Tabora. Sasa ni mbele. If you are a Simba fan or a Yanga fan, do you have football teams in German? You have them, huh? One of the football team that you remember in German, what's the name of that team? The name of the team, yes.
There's BVB, Schalke 04.
Wow, Schalke no fear. I like that. So, in Tanzania, we have only two teams. These are competitive, two great teams, Yanga and Simba. Now, kama wewe ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa Yanga, hizi sahani mbili zitakwendea. Sitaongea mengi, najua MC Frazak wewe ni Simba, wewe ni Tabora. Studio, niletee wanangu wa Simba. Simba piga kelele. Dakika mbili walete wana Simba. Nitoe zawadi, keki ziende zote kwa wakati mmoja. Studio, Simba siko tayari. Sasa siku hizi Simba wanajiita Tabora. Lakini Yanga niwaambie sisi Yanga ni ya kwetu, tunatamba nayo, tutakufa nayo. Tumeshamtoa huyu mmoja, tunajipanga sasa tuwaonyeshe kwamba sisi wananchi. Sasa studio, si wanajiita Tabora, ngoja nione leo. Studio ziko mbali eh?
Basi naomba nikaribishe neno la Mheshimiwa Mkuu wa Chuo mstaafu. Baada ya hapo Simba Yanga wajiandae. Karibu baba.
See the girl I want carry, now the girl I want.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa chuo, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa watumishi wa MLVTC, waalikwa wote, wanafunzi pamoja na wazazi, mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa kweli sina maneno ya kusema mengi, kwa sababu kama mkuu wa chuo amesema, yule mkuu wa chuo wa zamani anakuwa hana neno. Huu ndio ukweli. Lakini ngoja kwanza tuseme kwa ufupi kwamba mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengi. Moja ni hili la kutukutanisha leo. Mimi nilikuwa nimeshatoka hapa mwaka jana, nimemaliza kazi, lakini bado wameweza kuniita tena niweze kuendelea kuwa nao leo. Namshukuru Mungu kwa hilo moja. Lakini mambo mengine ambayo namshukuru Mungu ni pamoja na ulinzi wake. Mimi mwaka jana nilipokuwa natoka hapa mwezi wa 7 tarehe 28, nilikuwa nimehudumu hapa miaka yangu 7 na siku kidogo, lakini nikijumlisha miaka yangu katika service pamoja na serikalini nilikuwa nimefanya kazi miaka 47. Ninayoyafanya ninayafanya kwa uhakika, sio kwa kutazamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kunilinda vizuri pamoja na familia yangu. Lakini pia nipende kushukuru ushirikiano nilioupata wakati nafanya kazi, hasa katika kituo hiki. Nilipofika hapa mwaka 2016 tarehe 13 mwezi wa 7, nilikuta shule ina volunteer mmoja ndiye mkuu wa chuo, lakini ilikuwa na wanafunzi 10. 10 tu. Na mnajua uendeshaji wa chuo unategemea wanafunzi wawe wengi ili ndio wataweza kulipa karo ya kutosha. Lakini Mungu alinisaidia nikaweza kuvuka kivuko hicho, nikafikia mwaka mwingine nikaongeza wanafunzi wengine. Tangu hapo tukasogea mbele mpaka nilipomaliza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mungu amekuwa upande wangu katika muda wote ambao nimefanya kazi. Lakini wazazi karibu wote ambao mmekuja hapa kwa ajili ya kusajili wanafunzi, mmeonesha ushirikiano wa hali ya juu katika muda wote niliofanya kazi. Huo muda, yani ushirikiano mliouonesha umetusaidia kufanya kazi kwa urahisi sana. Kwa mara ya mwisho ili darasa ndio nimesajili mimi. Nimewasajili. Mnajua. Mnajua matatizo ya usajili, lakini wazazi wengine hawajui, lakini kuna matatizo ya usajili. Na nikiangalia na muangalia mkuu wa chuo na muhurumia katika mazingira tuliyo nayo. Hata wazazi tunapowaambia leteni karo, wanafunzi wanarudi bila karo.
Nyumbani hela ipo. Sasa kama haipo, mtoto amerudi bila karo, atakula nini? Walimu watalipwa nini? Hilo ni changamoto ambayo ipo, na muendelee kuwasiliana au kutoa ushirikiano kwa walimu, kwa sababu wao wana shida sana. Wasipokuwa na fedha lakini wana wanafunzi, inakuwa ni shida. Sasa mimi niwaombe muendelee kuimarisha chuo hiki. Mimi sasa siendelei kuwa mkuu wa chuo hapa au mahali pengine. Sasa nimeshafikia umri wa kupumzika nyumbani. Lakini matatizo yaliyoko ni kwa sababu wanafunzi wengi hawaji hapa kusoma, na wazazi wengi wanapeleka wanafunzi mahali ambapo hata vifaa vya kufundishia havipo, lakini mnaacha kuwaleta hapa, na tunawaambia kila mwaka, wakati hapa kila mwanafunzi aliyeko hapa anatumia PC yake. Hawa mnaowaona, hata anayejifunza umeme lazima awe na PC yake miaka yote mingapi? Miwili. Na hiyo inamsaidia kufanya mazoezi ya kutosha. Kwa kweli muendelee kutangaza chuo hiki ili kiweze kusaidia watoto wetu ambao baadaye watatufaa sisi au jamii yote. Kwa hayo machache, ninawashukuru sana wazazi, nawashukuru sana wanafunzi kwa bidii zenu. Mnajua mnasoma hata usiku, si ndio? Saa ya kusoma saa 2 mpaka saa 4:30 usiku. Wengine wanasoma hata zaidi ya saa hizo kwa sababu umeme upo, mtandao upo. Nimesikia mnazungumza habari ya mtandao. Tumeshughulikia habari ya mtandao na wana notify kila mara, kila mwezi. Naona bado message zinakuja kwangu zinaniambia mkuu ulipa, wananiambia mimi makao makuu kule. Kwa hiyo mtandao upo, na kama mtandao upo kila kitu kinaweza kupatikana kwenye kompyuta. Muendelee kwa bidii, lakini baadaye Waswahili wanasema kuzima koleo, kuzima koleo. Na wauliza wahitimu kuzima koleo sio mwisho wa uhunzi, sio ujenzi, sio mwisho wa nini? Sasa mkimaliza hapa, hebu jaribu kujiongeza kama mkuu alivyosema, mjiongeze mpate vitu. Namuona PMP yuko hapa. PMP huyu nimemtumia wakati niko hapa, lakini kuna vitu anavifanya hamvisomi hapa, haviko kwenye mtaala, na walimu hawawezi kufundisha kiolela, wanafuata mtaala.
Sahihi. Sure.
Na huu mtaala ni wa zamani wa 2013 mnaousoma nyie. Kwa hiyo ukienda kwenye ofisi yake ukakaa miezi miwili, na wewe unajifunza kazi kama hii anayofanya,
Na inalipa.
Unasikia hiyo? Sasa kama sio kwake, mtaenda kwa mtu mwingine anakufundisha kitu kingine. Hivi vya mimi nimejifunza Muleba havitoshi. Havitoshi, tunahitaji kuwaona watu wapya baada ya muda wa miaka mitatu minne, ambao sio waliotoka hapa. Mmeshaongeza vitu vingine, mmekuwa watu wapya, na hao ndio watakuja kusaidia jamii. Kuna mmoja alikuwa ananipigia simu ananiambia kama unataka kufunga hizi kamera za
CCTV.
CCTV. Akasema mwalimu, mimi naweza nikaja nikakufungia bure. Yaani ameshakuwa mtaalamu wa vitu hivi. Hiyo ndio tunataka. Lakini ukitoka hapa ukaenda ukasema mimi nilijifunza kompyuta, unakaa nayo kama nini, kama kitu cha maonesho, haitakusaidia.
Niwaombe ndugu zangu muendelee kujitahidi. Hii teknolojia inakuwa kila siku na tunahitaji kuona mtu anafanya kitu kipya ambacho wengine hawajafanya. Hapo ndipo unakuwa umejiendeleza. Ni washukuruni nyote. Sina maneno mengi, nilikuwa sikuandaliwa kupanga hotuba yangu, ndio maana mnaona haiko vizuri.
Asante.
Lakini mimi nawashukuru kwamba mmenisikiliza na asanteni.
Ongeza makofi kwa baba. Asante sana. Mungu akubariki sana kwa maneno mazuri sana. Wanafunzi, tukajiongeze. Yaani hicho ndo nimekipenda kuliko yote. Ukikaa, oh, nimesoma kompyuta, umekaa tu, mambo hayaendi. Nendeni kwa PMP, nendeni kwingine. Nina ushuhuda tosha kabisa. Yule pale kijana ameshika kompyuta, huyo kijana anajua kupiga picha, ni mpiga picha. Leo nimekuta kumbe na DJ yupo. Yule kijana ameshika kamera, yule kijana ni DJ. Leo nimemkuta ameshika kamera. Huyu unayemuona hapa ana degree sio ya upiga picha. Eti degree yako ni ya nini?
Degree ya geology ya miamba.
Ana degree ya miamba. Leo yuko anapiga picha. Jiongeze. Mimi unayeniona hapa, eti mimi nina degree ya nini? Degree ya ualimu, tena ualimu wa lugha. Lakini sasa hivi mimi ni MC. I'm the leading MC Kagera nzima. Sijivunii, lakini Mungu amenipa kibali. Nakula kwa kazi ya UMC. Kwa hiyo tukajiongeze. Umesoma umeme, kuna kitu kingine kamekuja pembeni, kasome. Huwezi jua Mungu atakupeleka wapi. Tuko vizuri wa team au mnasinzia? Maana alivyouliza kuna watu wanasoma usiku, kuna wengine kuna watu wasomi usiku hapa. Umeme upo lakini wanasinzia. Asante sana. Simba mpo? Studio, niletee Simba dakika 2 chapo wakati Ausoni unajiandaa. Twende Simba, nataka nitoe zawadi tumalize. Twende Simba.
Sio leo toka zamani.
Eti nini?
Mnyama hana mpinzani.
Tuna dakika moja.
Sio leo toka zamani.
Wana Simba mpo?
Mnyama hana mpinzani.
Tuje. Aya, twende Simba.
Hatushikiki kiki hatukamatiki kiki. Watoto wa da, watoto wa Msimbazi.
Ha? Hakuna Simba hapa.
Ita mashabiki kiki umeanza mtiti
Mashabiki, mzee, wapo.
kombe Msimbazi.
Simba mnaogopa nini? Njoo bwana. Twende. Wana Simba, mchungaji anakuja na yeye ni Simba. Yes. Hey. Aya Simba.
We, unamjua Simba?
Sasa studio.
Sio huyo wa pita mnyama.
Nyama.
Huyo ni wa Insta mnyama.
Nyama.
Huyo utopolo mnyama.
Simba.
Mnyama. Mnyama. Wa vikombe vingi mnyama. Anaupiga mwingi mnyama.
Simba.
Mnyama ni mwingi mnyama. Nasema unamjua Simba?
Studio, studio, studio.
Wa kimataifa mnyama.
Studio.
Mnyama nguvu moja.
Kiwa. Wana 5,000, wana 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 na 500. Yaani ndio nguvu ya Simba imeishia hapo. Yes. Dakika moja ya mwisho Simba tuende.
Msimbazi. Ita mashabiki kiki umeanza mtiti na msimu huu kombe Msimbazi.
Haya, studio, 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 studio. 10,500 wameishiwa. Ngoja niwaonyeshe. Kila aliyeko Tanzania ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunahakikisha kwamba sisi wa Tanzania tunafanya kazi kwa kushirikiana. Wananchi! Sasa Yanga huwa hatuna kazi ndogo. Yanga wanakujaga na matawi ya miti. Yanga, twende Yanga studio. Niletee Yanga. Twende. Hey. Yanga. Dakika moja. Studio, studio. Yanga mpo?
Dakika moja niwaone bwana, njoni Yanga, si unajua yapo. Hakuna mwana Yanga kindakindaki. Bwana njoo walau.
Yanga hii unaifungaje?
Nasema unaifungaje?
Yanga Afrika inafungwaje?
Mwalimu huyo. We.
Yanga hii unaifungaje?
Atena unaifungaje?
Yanga bingwa anafungwaje? Inafungwaje? Golini zina wasi, kushoto kibabage, kulia kalakwasi. Baka kamanda Dickson Job Kilaka wakandanda Aucho huyo kaitupa kwa Pacome kaitaka tena.
Yanga. Wanakuja wazazi. Yanga twende.
Wanangu Chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena.
Ashapa huyo. Eti Yanga we.
Azizi huyo kaisusa kwa Abuya kaitaka tena. Wanangu Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena.
Twende wananchi.
Yanga hii unaifungaje?
We unaifungaje?
Yanga Afrika inafungwaje? Yanga utaifungaje? Yanga bingwa anafungwaje? Inafungwaje? Vikombe vyote kabatini, Yanga bingwa mara 30.
Twende. Yanga.
Uogopi, uogopi.
Wana Yanga.
Nyeto nondo kapiteni, Kibwana na Boka pembeni, we uogopi.
Wapishi wamekuja. Watu wa huduma wa chakula wamekuja. We, chezea Yanga wewe.
Kude huyo kaitupa kwa muda kaiomba tena.
Ale cheke cheka cheke cheka. Yaani mshindi tunampata hapa hapa. 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 na 500 na 700, 18 na 700, 17 na 700, 17 na 800 na 900. Hao ni wameshinda. Hata nisipoendelea, MC una la kusema? 18,000 na kitu kwa 10,500. Hivi nyie Simba mnashindaje? Haya, Mungu awabariki. Lakini pia Yanga huwa hakosagi pipi. Ziko za kutosha. Mwasibu.
Leo, leo, leo ndo leo, leo.
Haya, studio. Sasa hizi kuna watoto walikuwa hapa. Wako, au nimtangaze mshindi? Haya, hizo hapo. Namtangaza mshindi kuwa ni Yanga. Mmeshinda. Hata kwa kuwa mmeshinda Yanga, studio, tukamrudishe basi yule jamaa. Tumrudishe kocha. Sasa mechi moja unafukuzwa. Hizi kazi nyingine, someni umeme. Mpira mechi moja tu. Mkifungwa huna kazi. Lakini umeme, akikufukuza nyumba hii kuna nyumba ya jirani. Unaendelea kufunga tu. Asante. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda mwisho, tumebakiza ugawaji wa vyeti, lakini pia neno lako, umati huu unakusubiri. Lakini wakati unajiandaa, wakati namwandaa mkuu wa chuo pamoja na uongozi mzima kuandaa vyeti, nimkaribishe Ausoni show yake ya dakika 4. Baada ya hapo, Mheshimiwa mkuu wa chuo utakaribisha uongozi ambao umeandaa vyeti, na mwisho utamkaribisha mgeni rasmi baada ya vyeti atoe neno lake. Karibu.
Sherehe safi. Yeah. Kama jina langu Hauson. You will support me by saying in T. The world is surrounding by the environment. The government should provide the development. Yeah. And the people should avoid the harassment and just make the appropriate way to become the perfect man. Yeah, of course. And our teachers are very competent. Nti. Nti. And we thank for our parents for the Proper way of getting and giving us the support, man. Yeah. Twende kazi. Tin, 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 tin. Yeah! Yeah! Tanidhani must gure advocate wa eyes of me to ADCS. Oh my God, I am sorry because by sinning I have deserved your just punishment, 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 but much more. Lord have mercy to us. Just to say, we are all, say, we are all, twende. We are all human beings, rest love one another. We are all. Let's be love one another. Hey! Yeah! Twende, yeah! Twende, wahitimu mpo. Twende kazi. Yeah! Thank you so very much.
Hebu tumpigie makofi Auson kwa kipaji. Hicho ni kipaji amepewa bwana kusema. Asante Mheshimiwa mgeni, Mheshimiwa mkuu wa chuo, nikukaribishe kwa ajili ya zoezi zima la vyeti. Baada ya hapo tuanze na neno la mheshimiwa. Sasa utaamua Mheshimiwa mkuu wa chuo, tuanze na neno la mheshimiwa mgeni rasmi, baada hapo tuende vyeti afu tuende chakula. Karibu. Utaamua sasa hapo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba na kuomba ili ukubali tuweze kuwakabidhi vijana vyeti, alafu baadaye uta wind up kwa speech yako. Karibu. Mr. Kwa hiyo tutaanza kutoa. Okay.
Asante. Hapa tuna vyeti katika kategori mbili. Tuna vyeti kwa wahitimu wote, namaanisha watu wa ICT pamoja na umeme, lakini pia tuna vyeti kwa wale ambao walionekana wanafanya vizuri katika baadhi ya vitengo ambao tunaita ni appreciation certificates. Kwa hiyo tutaanza na vyeti kwa ujumla, then tutapata appreciation certificates kwa wale ambao walionekana wanafanya vizuri katika vitengo mbalimbali. Na tutaanza na wanafunzi wa kompyuta ICT. Abia Kokushemelelwa Edson. Anapata Alinda Kokusubila Christopher. Afate Auson Binamungu Didas. Afate Edmundi Binamungu Edwin. Afate Edmet Kalungi Atanasio. Afate Eliet Angelo Ngendabanyika. Afate Livila Kokunula Abdon.
Afate Juliet Alinda Philbert. Afate Lewina Geoffrey Kungulu. Afate Nelson Mwesiga Dominic. Afate Proscovia Kokunyegeza Silidioni. Afate Vestina Kokulamla Prudence. Hao ndio wanafunzi wa ICT. Wafuatao ni wanafunzi wa umeme. Tuanze na Bonus Aganyira Nelson. Afate Eliudi Lulagilina Richard. Afate Johannes Thomas Meo. Hawajaisema. James Sume Elias Andrea. Afate Tobias Rweyongeza Didas. Sume. Then hapa kuna orodha ya wanafunzi waliofanya vizuri katika baadhi ya category. Tuna category nne ambazo tumeziweka. Kuna kipengele cha taaluma, masomo kwa vitendo yani practicals, nidhamu pamoja na usafi. Katika upande wa ICT, taaluma, Abia Kukushemerwa Edson. Upande wa umeme, Eliud Lulaglina Richard. Hiko ni kipengele cha taaluma. Kipengele cha masomo kwa vitendo practicals, ICT, Auson Binamungu Didas. Umeme, Eliud Lulaglina Richard. Nidhamu, Lewina Geoffrey Nkungulu. Usafi, Juliet Alinda Philbert. Then usafi, Auson Binamungu Didas. Sambamba na hilo, tumeandaa zawadi kidogo kwa baadhi ya wanafunzi hasa waliofanya vizuri katika vitendo upande wa ICT na umeme. Kwa hiyo Auson Binamugabi Didas anakuja kuchukua zawadi yako. Umeme, Eliud Lagrina Richard.
Kuna walimu walikuwa na shauri kwamba wanafunzi walipokuwa wanachukua vyeti wazazi wangejitokeza ili kupiga nao picha kule, lakini kwa sababu zoezi limepita, tutakapotawanyika nadhani tutatafutana ili tuweze kupiga picha za kumbukumbu. Asante.
Asante sana. Asante kwa zoezi la vyeti. Wazazi tumepoa, sijajua wazazi kuna shida gani. Sijaona hata hamna maua kwa. Kwa hiyo tukitoka hapa mmerahisisha zoezi. Tukitoka hapa tunapiga picha kule. Sasa wanafunzi pia wanazo zawadi kwa walimu nadhani. Wanafunzi wa umeme na wanafunzi wa wa kompyuta. Naomba niwakaribishe wanafunzi walete zawadi. Studio, walete wanafunzi.
She was waiting for the one
Wanafunzi tulete sasa zawadi zetu zile.
feel kind of crazy.
Alafu tutamaliza na neno la mheshimiwa mgeni rasmi kufunga na chakula.
People started to say that more than all that she wanted was a man to seize the light.
Wanafunzi tulete zawadi.
Say she's a fool for being upright, when all that she wanted is good love, not be fight. Especially got a girl, hard to come by.
Wanafunzi karibu.
Girl, I want to make my wife. You're the one, say no more. Don't bother about what the
Studio, wakaribishe wanapokwenda kuleta zawadi. Ni kwa ajili ya walimu au kwa ajili ya stafu nzima? Stafu nzima. Kwa niaba ya stafu, mheshimiwa mkuu wa chuo, niombe usogee mbele pamoja na stafu wachache kupokea zawadi hizo. Na mheshimiwa mgeni rasmi, karibu. Studio, walete wahitimu sasa wanakwenda kukabidhi zawadi hizi. Mtampa mheshimiwa mgeni rasmi, atamkabidhi mkuu wa chuo. Twende. Hao ni wahitimu wana zawadi kwa walimu na staff kwa ujumla.
Push your guy. Spyro, my only me, my life. See as we day like beans and rice. I will never leave your side. I will never ever. I dedicate my time
I dedicate to you.
To you, my die. Even if the road the rough, I don't mind. 'Cause you be my G for life.
As I never see you online, it dey worry me and it dey give me consign.
Haya, tukabidhi.
Yeah, I be ringing on your cellular, way out, but they no fit settle down.
Asante. Haya, tunarudi sasa.
Yeah, I'm hoping you okay. We got to party tonight. Many just stay for mine. Yeah, me and you feel like they're not my guy. Don't jazzy, my guy. Joey Zaza, do transfer yourself, be my guy. My dough is my guy, my guy. Three one row one is enough. So I call your name when I see you.
Asante studio. Asante. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa chuo, mkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya neno lake. Karibu.
Kwa mara nyingine tena.
Studio. Mheshimiwa mgeni, Mheshimiwa mkuu wa chuo, samahani. Zawadi yenyewe vijana au umeme au alikuwa ni kompyuta. Ni wale sasa umeme pia wanayo zawadi. Yani makundi yote mawili waliandaa zawadi kwa ajili yenu. Karibu sasa. Kwa walimu. Kwa mwalimu wa umeme. Mwalimu wa umeme, karibu. Vijana wako wamekuandalia kitu. Tuwe wa sharp, twende haraka haraka, twende haraka haraka.
You be the brush, I be the paste. You be judge and I be case. You be treble, I be bass. They be gone now are the days that I be searching for a babe. You be my shoe, I be the lace. All of the girls, see they be fake. I got you all on my day, all on my day. Follow me, call on my day.
Asante. Studio.
No mind waiting.
Asante MC. Kwa mara nyingine tena, nadhani ni mara ya mwisho kukusumbua. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahafali safi sio safi? Kipekee kwanza nianze kwa kumpongeza na kusema mkuu, Mungu akubariki kwa kazi kubwa unayoifanya. Lakini sambamba na hilo niendelee kukupongeza mkuu wa chuo mstaafu ndugu yangu Nteboya kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, kazi iliyotukuka kwa chuo hiki, lakini kupitia diocese yetu pia kulijenga taifa kupitia vijana wetu. Sambamba na hilo niendelee kuwapongeza ITEB wote ambao wameweza kupata fursa ya kuweza kujumuika nasi kwa siku ya leo. Sheikh, tunakushukuru, tunakukaribisha. Kwa kweli tunapoona viongozi pia wa kiroho tuko nao, tunaona mkono wa Bwana uko pamoja na sisi. Lakini pia mwinjilisti nadhani wa eneo hili tunakupongeza sana.
hasa kwa sala ya ufunguzi. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuwapongeza wahitimu wote. Kwa kweli safari haikuwa rahisi, na tunaamini sio rahisi na haitakuja kuwa rahisi kwa mifumo yetu ya elimu. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza kwa kutengeneza historia nyingine katika mfumo wenu wa maisha. Sambamba na hilo, tuendelee kuwapongeza internship ambao pia mmeendelea kujumuika na sisi. Mngeweza kuwa sehemu nyingine, lakini mmeona mna kila sababu ya kuwa katikati yetu. Sambamba na hilo, staff yote ambayo imefanya haya yanatokea. Bila kusahau kuwapongeza wale wanaobaki wanafunzi, kwa kweli kwa namna ambavyo mmeshirikiana na wenzenu. Sasa muda umefika, aidha wanataka hawataki, muda ndio unaowaondoa. Kwa hiyo sasa mnaondoka kwa kipindi cha miaka miwili mliokaa. Hata ungekuwa na mapenzi na mahaba na chuo, miaka itakuondoa tu. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini pia bila kuwasahau wazazi ambao mmeweza kufanya kazi kubwa hasa ya kulipa ada. Ninaamini wote wamekamilisha ada, si ndio hivyo mkuu wa shule? Ili unapocheza hapa tunaamini umeweza kusapoti na kuweza kuhakikisha chuo kinaweza kufanya kwa nafasi yake. Sasa nianze mimi binafsi kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kuheshimika na kupewa nafasi hii ya kuweza kuwa sehemu kama mgeni rasmi kwa niaba ya katibu mkuu. Dayosisi inao vijana wengi, lakini ina wazee, ikaniona mimi ninaweza kustahili, sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu, na ninamshukuru Mungu. Nipigie makofi hata kwa hilo. Hii inatufundisha vijana wenye umri wetu kutokuaminika, lakini ukiona unaaminika, unaweza kutumwa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna vijana wengine wanaweza wakawa marole model wetu. Kwa hiyo na sisi tumepita kwenye safari za kitaaluma kama hivi, ila leo tuko hapa tukiwakilisha taasisi na kuweza kuitwa mgeni rasmi. Kwa hiyo unaangaliwa kuliko wote, si ndio hivyo? Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Takwimu zinanionyesha kwamba kila mwaka wastani wa vijana wenye uwezo wa kuingia kwenye soko la ajira ni kati ya 600,000 mpaka 700,000 katika nchi yetu. Lakini sekta rasmi kwa maana ya serikali, ajira zinazozalishwa ni wastani wa 50,000 mpaka 100,000. Zilizobakia zaidi ya vijana 500,000 wanaingia mtaani bila kuwa na ajira. Sasa hilo ni swali tunalohitaji sote kwa pamoja kujiuliza, tunaohitimu, tulioko chuoni na pia wazazi tunaowaleta wanafunzi. Leo tunaweza tukaanza tukazungumza habari ya swala la ajira, lakini wewe hapa ulipo, ukienda Dodoma kuna wahitimu kama wewe, ukienda Iringa, ukienda nchi yote hii tuna vyuo vingi mpaka vingine havina usajili. Ina maana tunao wahitimu wengi. Sasa swali linalokuja ambalo nimelianza kwa takwimu hizi zinaeleza habari ya zaidi ya vijana 500,000 wanaingia pasipokuwa na ajira. Sasa hili liwe ni swali ambalo wewe muhitimu unatakiwa kujiuliza, lakini hata wewe unayebaki unaposoma ujue kabisa tunakoelekea kuna nini kiko mbele. Leo utapiga, utacheza kwa namna ambavyo unaweza ukacheza, lakini soko kule liliko sisi tunakusubiri na tunakukaribisha. Ndiyo maana unaona tunazungumza na tuna mambo mengi tunayotakiwa kujiuliza, hasa pale unapohitimisha safari yako ya siku ya leo ya kuhitimu. Na kuna mambo kama sita ningetaka kuyagusia ambayo kimsingi yangekusaidia wewe muhitimu hasa pale unapoingia mtaani. Moja, swala la ubunifu, swala la creativity. Leo umesoma umeme, unakwenda mtaani na umefundishwa kwa mtaala. Lakini tunapoingia mtaani hakuna mtaala. Mimi mwanakijiji, mimi mwananchi, nikitaka kusuka haya sitaki habari ya uniambie kuna homes, kuna kitu gani. Mimi ninachotaka nikiweke nikitenga kwenye socket Place on, umeme wake. Sasa mbwembwe zako za nilikuwa na first class, nilikuwa na ufaulu gani, mimi haunihusu mwenye nyumba, si ndio hivyo wananchi? Sisi tunachohitaji.